Leo kinawaka pale Mbeya, watu wa Mbeya. Aha, home sweet home. Yo guys, you're gonna enjoy Wasafi Festival. Oh my God, my hometown. Watu wana enjoy Wasafi Festival, na kama unavyojua Rayvanny pia yuko kwenye list ya wasanii ambao wataperform pale, na I'm not ashamed kusema kwamba ni king of the stage. Wapo na wengine wanaofanya kucreate mavitu stage akiwemo Diamond Platnumz, lakini Rayvanny naye ni king of the stage kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu 2023. Sasa Ray ana claim kwamba amepoteza karibia milioni 70, japo hajasema ni kwenye nini, lakini nahisi ni kwa sababu ya stage ambazo anazitengeneza kwenye Wasafi Festival. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny Vivan Boy, a boy from Nzovwe, Mbeya, Tanzania, ameshare ameandika actually, ameandika akacapture and then akapost kupitia ukurasa wake wa Instagram majuto, manunguniko, kwa Kiswahili wanasema hivyo. Amepost ameandika hivi: "Damn, nimepoteza karibia milioni 70 za Kitanzania, mipango ya Mungu." Kaeka emoji nyingi za kulia and then emoji za kushukuru. Nimeona comment Jinako Jiwarawara the Kankara finest of AR amesema da mzee pole sana. So yeah, watu wanasema we kila siku unapoteza wewe, lakini hawajajua ni kwenye nini. Mara ya kwanza alikuwa na claim kwenye video zile gharama ambazo anatumia kwenye kushoot video. Sasa hivi nahisi ni kwenye stage ya Wasafi Festival amba hizo kama tatu hizo alizozifanya, sijui mbili, sijui tatu tatu. Ruangwa alikuwepo, sijui, sikumbuki vizuri, lakini hizo alizozifanya, yes, alikuwepo. Songea alikuwepo pia I think, Sumbawanga tu ndo akwenda. So yeah, anasema amepoteza karibia milioni 70. What's your take? It's Rayvanny baby. Drop your comment there. Mi naitwa Sarafina Jerry. Mhm. Bintu Jerry mimi. Bye bye.